When you bend down and low, low, body fresh like cologne, I be feeling you for long, mi na wewe for sure.
Wow.
The way you bend down and go low, body fresh like.
Hello guys, welcome to ASAPOH Arts Media. I'm your host Faith. Tuko na new guest. Welcome to the show. Tajiintroduce kidogo.
Oh, hey, my name is Duke. Duke pale utanipata kila pale social media, kila places. Nimekuja hapa kuongelea music and lazima tuone vile wasanii wana ina happen, lazima watoke.
Oh yeah, tunaona. So tutaanza our short interview. Kwanza ujiintroduce vizuri, watu wakujue. Are you a student? Unafanya job ama yeah.
I'm a student pale MMU. Nafanya mambo na film.
Film production ama umespecialize na animation?
Nimespecialize na film.
Oh, film production.
Yeah.
So tunataka kujua what do you do na mbona uko hapa as an artist?
Niko hapa sana artist kuongelea music, unapata wasanii vile inafaa tupige steps. Unasikia ule Otile Brown alisema hakuna international artist hapa East Africa.
Unakubaliana kwanza nayo?
Eh?
Do you unakubaliana?
Ah, it's true, it's true, it's true, it's true. Ukiangalia maboys pale from Nigeria, ni maboys ni wadogo, kina Omah Lay wamekuja pale kama na 20 years. Mpaka sasa bado wako relevant. Hebu angalia wasanii wa Kenya. Ah, kweli.
So you uko in true with Otile Brown, unaweza sema amefanya the best thing.
Yeah, ameambia wasanii wachangamke kwa sababu hakuna international artist East Africa.
Okay, sawa. So what kind of music do you sing? Unaimba ngoma zipi?
Okay, inafanya Afropop, then na rap pia.
Unaweza jaribu kidogo tusikie.
Yeah, naweza jaribu.
Yeah.
When you bend down and low, low, body fresh like cologne, I be feeling you for long, mi na wewe for sure.
Wow.
The way you bend down and go low, body fresh like cologne, I be feeling you for long, mi na wewe for sure.
Wow. What a sound, what a sound. Akona sauti poa. Okay, how do you create your songs? Zinakuja through dreams ama una creating ngoma zako aje?
Like me, na kiketi tu kejani solo, che nafikiria tu ni kuandika song.
Kuandika songs.
Kuandika tu song.
Oh, so inakuja out of nowhere, umechill kiasi.
Naturally, naturally na come. So naturally.
Oh, wow. And what kind of message una try kupass in your message? Mapenzi, nini? What kind of message are you trying to pass?
Ni love, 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 love.
Love, love, love.
Yeah.
We mapenzi wewe. Hey, sawa. So far umetoa ngoma ngapi?
Sahii nimepiga like niko na 7 audios. Nilianza music kitambo. So ikafika time nika stop. So from 20, from 202 siku, from 2022 sikuwa nafanya music.
Okay.
Nilikuwa nimejaribu kuangalia 1 2 3. Ndo saa hizi sasa nimerudi music.
Oh. Ulikuwa umegive up ama ni nini? Haikuwa inajipa nini?
Siku give up, ni kujipanga. Unajua ni strategy.
Kujipanga. Okay. Okay.
Like unajua kila kitu lazima ukuwe na plan na clear vision. Ndio itaenda vile inafaa.
Na ulijuaje unaweza imba? Ulijuaje?
Mazee nilianza kuimba kitambo. Kitambo ile napiga ma desk nikiwa chuo, ndio hiyo inakuja.
Hakuna kitu ilikuwa like a motivating factor kwako ikakufanya ukaona I can sing?
Pale Isa, ukisikia ngoma za Isa, niko nasikia nasema, mazee huyu boy ni mnoma. Isa is a Kenyan legend.
Okay, so unaweza sema is your role model ama ni artist yupi una look up to, like unasema hey, nataka kukua like this artist ama nataka kumpita?
Unajua sitaki niseme kale, oh, niko na kiburi, mimi ni mbaya. Hapa Kenya siwezi kuchocha. Pengine nikubali tu Khaligraph amejaribu, kina Otile nini.
Khaligraph, yeah.
Wase wa Bantu wanakuja, though naweza sema role model wangu naangalia Africa ni Burna Boy. Burna Boy is the best artist.
So umesema kuanza, ulianza when?
Nilianza to the first audio nilifanya to 2017.
The first audio that you made, it was 2017.
Yeah.
Ulikuwa high school nini?
Nilikuwa high school. Yeah, nilikuwa high school.
Ulikuwa high school ile?
I think nilikuwa high school.
Hey. Oh, so lazima ulikuwa msee wa entertainment.
Entertainment pale nilikuwa pale daily.
Haungekosa.
Siwezi kosa.
Okay. Alafu kwa high school ulikuwa umejoin music festivals ama?
Yeah, nilijoin, nilikuwa nazipiga piga. Unajua talent kitu ulipewa, so it's best uitumie.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Then what are some achievements zenye unataka kumake as an artist? Ni nini unaangalia unasema I want to achieve this, ndo tujue, ndo tukusupport, kusubscribe nyimbo zako, vitu kama hizo.
Like unapata mimi kwanza nitaongelea about Nigerian music before nijibu swali yako. Like mi Nigerians wameni inspire sana. Kwa sababu like Wanafanya kitu alafu unaona wakati unaona EPL unasikia ngoma zao zinagonga.
Kina Rema.
Hizo ndo levels mi nataka. Hizo ndo levels mi nataka.
So hiyo ndo achievement pekee, kuna ingine?
Aha.
Aha, like kupass message nini, achievements zenye unataka kumake.
Achieving. Nataka tu kuwin. Just to win everything.
Queen tu.
Just to win everything.
Oh, okay. Umekuwa na maybe supportive pillars, watu wako hapo. Unajua kuna sometimes unajaribu unaona hii kitu haiendi, lakini kuna watu wako hapo wanakuambia, "Hey, unaweza, just try." Umekuwa nao supportive pillar, ukitaka kutoa audio they are there for you.
Mi nafurahia sana like mabeshte zangu karibu wote. Once nawaambia oya nataka kuimba hii ngoma.
Ay, waambie ka kitu tu, I appreciate.
Nawaambia cheki, thanks for support, walai mmeni support tangu kitambo na hamjai give up on me. Lazima nawapenda sana sana sana.
Yeah, cheers to you. Eh. Okay, what about your parents wanakusupport in the music kama juu kuna some things wazazi wanaona hey, music hapana nini. Are they supportive pia?
Yeah, my mama hajai niambia oya sijui acha mziki nini na nini na nini. So ako sawa na music.
Ako sawa na wewe. Okay, apart from music, kuna kitu ingine maybe unafanya?
I'm a student pale.
A student.
Na base na film though nimeanza filming tayari. Unaweza fika pale YouTube channel Summit Films Production, utapata mamovie kadhaa pale zimekuwa produced.
Okay, sawa. Then kwa pia unaweza peana view ya music industry in Kenya, overall view yako unaweza sema nini? Ni nini nafaa kuimproviwa? Ni nini artist waangalie, kitu kama hiyo?
Cheki, Wakenya msinichukulie vibaya ama wasanii msinichukulie vibaya, na hii message ni yenyu. Unapata boys amefika, amekuja vizuri, amefika mahali ma fake promoters wako huku nje wanakutumia kabisa, inafika mahali hauna anything. Mwache kwa use na mapromoters, alafu wanakuja wanawalenga baada ya kuwatumia. Ukiangalia wasanii wengi, siwezi taja majina, but ni wengi sahii wana beg. Na ukiangalia kitambo, wao ndo walikuwa ma big fish, wale walikuwa ma big fish. Ukipata opportunity tumia vizuri sahi.
Okay. What are some challenges zenye unapitia in the music?
Challenges.
Challenges zipi?
Mazee. Unasemaga lack of capital inakuwaga pale high school ilikuwaga major point sana, ilikuwaga big point.
Lack of capital, eh.
Huku nje ni noma, siku rahisi.
Ni noma pia. Eh.
Siku rahisi.
Okay, na nani amekuwa akicome through ama ni wewe tu unafanya hustle inajipa tu?
Nafanya hustle inajipa yenyewe.
Okay, sawa. So tuna expect more from you, si ndio?
Yeah, I expect more.
We expecting more from you.
I expect more.
Okay, so tunaweza ingia about film tujue kiasi, how do you act, una direct ama una edit, vitu kama hizo.
Okay, pale kwa film production ama director na direct, na shoot, andika script,
Oh, so unaandika, you are a script writer, unafanya vitu nyingi.
tena na act.
You do act?
Yeah, I act.
Oh wow, anakaa actor kweli.
I act.
Okay, sawa. Then ukifanya hizo script writing, ideas zako hutoka wapi? Like unaona venye vitu zinaendelea, where do you get ideas from za kutengeneza hizo films?
Vile nimesema tu before, like najipataga tu naturally nimepiga hiyo kazi.
Okay. Na kuna films already usha produce?
Yeah, kuna film nimeproduce Pocket of Deceit, iko pale under Summit Films. Nimesema tu pika pale YouTube, subscribe Summit Film Production.
Make sure umesubscribe. Oh, sawa. Penzi mapenzi, so are you dating?
Apenzi.
Like, naulizia wengine, are you dating?
Yeah, I'm dating. I'm dating.
You're dating?
Yeah.
Okay, msalimie, salimie mbele ya kamera.
Cheki mtu wako kwa hapa.
You're dating.
Yeah, I'm dating.
Okay, ulianza kudate lini?
Like relationship niko nayo sahii imekaa kama one and a half years.
In campus, hujaanza kusema love is scam venye campus, venye.
Ah, acha nikwambie kitu moja. Usiende na crowd, be yourself.
So you believe
Alafu ukitaka kujibuild, una stay with that one partner.
So you are loyal.
Utajibuild. Yeah, I'm loyal.
Na venye wasanii mezaliwa wanajulikana na cheating, you're loyal.
Si I am loyal, sio wasanii wote.
Okay, salimia girlfriend yako.
Cheki, mtu wako ako hapa, mtu wako ako hapa.
Anaitwa nani?
Cheza chini.
Okay, acha tufunge hapo. Kwa hivyo wenye mnamwona hapa hayuko soko, ashachukuliwa. So hi, so you believe there is true love? Like okay, that's good.
There's true love.
Endelea kukuwa loyal nini. But sasa ujichunge pia. Okay, sawa. So kwa wenye walikuwa, okay, kwa wenye wako na kuwatch nini, unaweza waambia wakitaka kupata ngoma zako wazipate wapi?
Unapata YouTube, utapata ngoma zangu. So nili change my YouTube name into a film name kwa sababu Nataka kubase sana na film. Umenipata? So natumia the same same account, Summit Films Production. Utapata pale movie zangu, utapata pale pia ngoma zangu.
Okay, life campus iko aje? Tusikie from your perspective.
Iko best, iko best, iko best.
Iko best au inami? Uko like hujaanza ile sijui inakwanga 1 1.
Si wanasemaga ukijipanga vizuri huwezi inama pia.
Umejipanga vizuri, hebu tuambie siri.
Eh, ukijipanga vizuri huwezi inama.
Ambia campus student siri, siri.
Siri ni moja, piga stock kwa nyumba.
So wewe ni wale unatoka ukitoka Western umebeba kubeba like,
Ah, si ndio, naweza like unapata umejipanga, jipange tu. Yeah, jipange, jipange.
kujipanga tu. Like unabeba food stuff nini.
Eh, jipange, jipange. Make sure uko fiti, haulali njaa. Eh,
Oh, lakini wakilala njaa wanaweza kuona, si ndio? Like you'll be there to help, si ndio? MMU students waambie wakuwa na kutafuta.
eh.
Ati Stacy si generous, sawa, okay. Okay, so juzi tumeona matanga ya Brian Chira venye imetrend, alafu watu wanasema that these musicians, big big musicians wana chase clout through matanga. What's your view about that?
Actually ni ukweli.
Ni ukweli?
It's true, it's true. Like msee sichukii Otile, like unapata ameenda pale like ni kama biz. Umenipata? Ngoma hiyo, ngoma yake ya One Call Away, si ndio?
One Call Away,
Haikuwa, it was not necessary and I perform. Umenipata? It was not, watu wameenda pale kuomboleza.
Alisema alikuwa na show love nini, ehe.
No, no, watu wameenda pale kuomboleza. The first thing, msee amekufa, plan, akwe buried, watu wamuombee. Unajua that's the like mimi nasema that's the hardest time huyo jamaa anapitia.
Okay.
Umenipata? Like amekufa, yani the best wasee wanaweza mfanyia ni wamuombee Allah amsaidie.
Okay.
Umenipata? Eh, amsamehe, kitu kama hiyo, lakini si ati wasee wametoka Nairobi wameenda huko ni kulewa, masherehe, like ni kama msee ameenda pale sherehe.
Okay.
Unfortunately siku hizi ukiangalia burials most wasee wameenda pale, wameenda tu pale, hadi inaogofya mazee, kama msee sherehe, like kama anakuambia ishia, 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 si fiti like ukikufa yafaa tu uzikwe.
Kama wanasherekea. Oh, okay. Okay, sawa. So kwa wenye wamekuona leo for the first time, they want to get your films, wanataka kupata your music content, wanaenda kuipata wapi?
Facebook unanipata Director Rajab, Instagram Director Rajab, Twitter Director Rajab. Alafu the most important thing ni pale YouTube, subscribe pale Summit Films, utapata mamovie zangu as a director, utapata ma music.
Okay. Thank you guys for watching this new episode. Now let's meet for another episode that will be running soon. Bye bye.
Bye bye.